Nei,
Niache. Kwa kazi gani ulionayo? Ha? Kwa kazi gani ulionayo nibaki? Nimechoka ya maisha, nimeyachoka. Nimesha kuchoka wewe mwanaume, nimekuchoka kila siku buku. Ha? Kwa kazi gani ya bodaboda? Kwa kazi ipi?
God have mercy upon us.
lakini Nei,
Nini?
fahamu kuwa mwanaume ni sawa na jiwe. Leo sina thamani, lakini ipo kesho yangu ambayo jiwe hilo litachukuliwa liende kujengewa kwenye nyumba.
Hebu angalia. Nimetoka nyumbani nikiwa nimenenepa, nikiwa mnene, nikiwa na mwili wangu. Hebu angalia maisha, tunaishije?
Mwamba huyo hapa.
Sawa, mimi nakuelewa, napambana, lakini hicho kidogo ninachopata,
Kila siku haya maneno yako kutia huruma, kila siku, kila siku.
Ten, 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 ten. Yaani ukimwona tu unajua leo kazi tunayo. Kazi kazi.
please nakuomba, bila wewe mimi siwezi. Yaani ukisema unaondoka mimi naishije?
Tafadhali.
Mama yangu, game over.
Unataka nikusikilize nini? Kitu gani ambacho nataka nikusikilize? Kitu gani ambacho hujasema?
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Mimi nakupenda, bila wewe mimi siwezi kuishi, na ndio maana napambana, hizi kazi zote nafanya kwa sababu yako.
Game ishaisha hii. Maana soko humu mara game over.
Utanisamehe kwa kuingilia dadangu. Inawezekana kweli ikawa inahusu, lakini dada yangu, siku zote katika maisha ukipata njano, rizika nayo njano uliyoipata, usitafute nyekundu nao unaitaka wewe, inaweza kukugharimu. Pia Wahindi wana msemo, wanasema kalona ho. Tafsiri yake Kiswahili ni kwamba hakuna aijuaye kesho. Huyo ambao unayemdharau leo unamuona maskini, kesho anaweza kuwa tajiri mkubwa sana. Sijui umenielewa
Nikuulize swali. Nikuulize, kwa kazi gani ya bodaboda? Eh? Hivyo unajua nimemvumilia kiasi gani mwanaume? Unajua? Hivyo unadhani anaweza kanitunza mimi?
dada yangu? Kuna walioanza maisha wakiwa chini wanalala kwenye mkeka, lakini wakapambana mpaka baadaye wakiwa wawili wakawa matajiri, wanamiliki majumba, magari na vinginevyo hivi sasa. Na wewe mvumilie huyu maskini, inawezekana kesho akawa tajiri na ukaishi maisha mazuri sana. Lakini pia vile vile huyo unayemwona wewe leo tajiri ambaye unahisi atakuhudumia na ukawa mzuri zaidi ya malaika, huyo kesho atampata mwanamke mwingine mzuri zaidi yako, hata kuthamini, atakuacha vile vile. Utamkumbuka huyo maskini eh? Eh? Huyo maskini utamkumbuka. Nikuombe tu, ni vyema ukasikiliza maneno yangu na usijali uchafu wa nguo zangu wala uchafu wa mwili wangu.
Nenda ndani.